Experience ya maisha ya ughaibuni imefungua na kuimarisha ujasiriamali kwa Mama Mariam Shamte hapa Tanga, makao makuu ya Raha. Mariam, mwanahabari mkongwe na mtangazaji wa zamani wa BBC Swahili, alirejea nchini miaka ya 92 na kuanzisha kampuni ya kusanifu na kuongeza thamani kwenye bidhaa za mkonge.
Mimi naitwa Mariam Juma Shamte, ni mkurugenzi wa Nadia Brands Limited ambayo iko hapa Tanga. Nashughulika na hizo bidhaa za mkonge ambazo mimi naongeza thamani actually katika kutengeneza vikapu, briefcases, pochi za wanawake, carpets za mahotelini na vitu vingine vidogo vidogo. Mimi nilizaliwa Dar es Salaam, nimesoma Dar es Salaam. Kipindi hicho shule ilikuwa inaitwa Aga Khan, sasa hivi ni Zanaki. Nimesoma pale, nilipomaliza form 4 nikaenda Nairobi, nikasomea Secretarial Services. Alafu kule nikafanya kazi kwa mwaka mwingine mmoja, nikarudi Tanzania. Nikapata nafasi ya kwenda Uingereza. Nikasomea journalism, nikapata kazi BBC. Nikaanza kwanza kama katika mambo ya administration, baadaye nikaingia katika utangazaji. Baadaye sasa nikaona it's enough, wacha niwachie vijana waendelee na hii kazi, mimi nifanye mambo mengine, ndio nikaingia katika ujasiriamali.
Mariam aliona gap kwenye zao la mkonge, akakamata fursa na kuanza na cherehani kimoja tu, na sasa amefunga mashine za kisasa na kuongeza uzalishaji kutoka kuzalisha kapeti 10 kwa wiki, na sasa anatengeneza kapeti hadi 100 na mikoba zaidi ya 150 kwa wiki.
Ujasiriamali nilianzia hapa Tanga. Ilibidi nijifunze kidogo, nizungumze na watu, nipate information. Na actually nilikuwa na hamu sana ya kuingia katika ujasiriamali, hasa katika hili zao la mkonge. Kulikuwa na wanawake katika kiwanda wanachotengeneza mkonge, makapeti haya mkonge. Wao walikuwa wanatengeneza hizi kazi za mikono. Nilijaribu ku approach wale wanawake, nikaambia kwamba niwaunganishe kama kikundi waweze, mimi niwatafutie soko. Kwa hiyo nikaona kwamba hii ilikuwa nafasi nzuri sana. Lengo langu kubwa pia ilikuwa kusaidia wanawake kuwatoa katika ile hali duni ya maisha. Unakuta mwanamke ana watoto, hana mume, mjane, anahangaika, hajui, yani hajui wapi pa kuanzia. Kwa hiyo nikasema mimi wacha ni form hii group, kama itawezekana niwasaidie na wenyewe waweze kujikwamua. Hapo ndipo nilipoanzia. Kwa hiyo kidogo kidogo nikawa natafuta soko, soko likakubali. Hichi kiwanda sasa hivi niseme labda kina kama miaka 10. Nilianza na cherehani moja na mfanyakazi mmoja, fundi mmoja. Tukaenda baada muda tukaongeza mwingine. By then kwa sababu hizi bidhaa zilikuwa hazipo kabisa. Kwa hiyo zilikuwa zinauzika kama hot cake. Kapata orders nyingi tu katika mikutano, unapewa orders ya briefcases za folder. Hivyo ndivyo anza. Kwa hiyo pesa zikawa zinaingia. Mimi na wafanyakazi mafundi 4 na wawili ambao wanamalizia kwa mkono.
Kwa mujibu wa Mariam, soko si tatizo, ila uzalishaji bado hafifu kwa bidhaa za Tanzania kupenya soko la kimataifa.
Tuchukue mfano wa batik. Leo nitatengeneza batik, inakubalika kabisa. Unapeleka kama sample, inakubalika. Haya, tunahitaji kiasi fulani. Zinazofuata hawi kama ile. Hiyo ni moja ya changamoto. Pili, uwezo. Unajua Ulaya pia kuna wajasiriamali wapo wengi tu, na wengi wanafanikiwa, lakini wenzetu wakaenda kuchukua mkopo benki. Kwanza wanawezeshwa, alafu riba mtu anapewa 1%, 2%, hapa kwetu 21%, 18%. Wewe ndio kwanza unaanza biashara, ulipe mkopo 18% hiyo riba, ulipe halmashauri, ulipe kodi na kodi zetu kabla hata hujaanza biashara unaambiwa ulipe kodi. Hujajua kwa mwaka utatengeneza kiasi gani ukatwe kodi, wameshakukadiria. Ufiki.
Sasa niwaalike ndugu zangu wa bara na visiwani kumpokea msanifu huyu mahiri Mariam Shamte. Hapa ndipo ulipolala ubunifu.
Mimi naitwa Mariam Juma Shamte, mkurugenzi wa Nadia Brands Limited ambaye yuko hapa Tanga, Malkia wa Nguvu 2025.
Twende duniani.
Malkia wa Nguvu 2025, twende duniani.
Ahlan wa sahlan.
Ni hao.